Ndugu zangu, serikali katika miaka 5 imeimarisha ipasavyo haki na wajibu wa vyombo vya habari na kuhakikisha vinatoa haki na kuthamini katika swala la haki katika mambo ya habari. Serikali haichukii wanaotupa changamoto na kukosoa kwa staa. Kitakwimu, tumeruhusu vyombo vingi sana vya habari katika kipindi hiki kuliko wakati wowote tangu tupate uhuru. Mwaka 2015 kulikuwa na vituo vya redio 106. Vilikuwa 106 tu katika nchi nzima. Lakini hadi mwezi Februari mwaka 2021 tuna vituo vya redio sasa 193. Mwaka 2015 kulikuwa na televisheni 25. Ninapozungumza sasa hivi mwaka 2021 kuna vituo vya televisheni 46. Lakini pia hata redio za mitandaoni, serikali imeshasajili redio 23 na televisheni 440 za mtandaoni kutoka sifuri mwaka 2015. Magazeti na majarida, tangu mwaka 2016 sheria ya huduma za habari ilipopitishwa, serikali imetoa leseni za magazeti ya kila siku, ya kila wiki na ya mwezi yanayofikia 247. Rekodi hii inaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye vyombo vingi vya habari katika Afrika na duniani. Wanahabari oye!